Karibu kwenye chaneli ya Nobby Paul TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Kuna makundi mawili ya wanaume. Kuna wanaume ambao wako matured, tunasema waliokomaa, na wanaume ambao ni wachanga. Sasa leo tunaenda kuangalia vitu 7 ambavyo wanaume waliokuwa matured au waliokomaa huwa hawavifanyi. Vitu 7 ambavyo wanaume waliokuwa matured au waliokomaa huwa hawavifanyi. Na kabla tujaanza kwanza mada yetu, inabidi tufahamu mwanaume ambaye yuko matured ni mwanaume wa design gani. Mwanaume ambaye yuko matured tunasema kwamba ni mwanaume ambaye maamuzi yake na matendo yake mara nyingi yanahusisha vitu vitatu: busara, hekima na uchunguzi wa kina. Huyu ni mwanaume ambaye yuko matured au aliyokomaa. Sasa leo unaenda kuangalia vitu 7 ambavyo wanaume hawa mara nyingi hawavifanyi. Wewe kama ni mwanaume unaangalia video hii, basi inakuhusu kwa 100%. Ni lazima ujichunguze, je, upo kwenye kundi gani? Wanaume waliokomaa au wanaume wachanga? Vile vile kama ni mwanamke unaangalia video hii, basi inaweza unaona ukawa na mwanaume inakufaa pia, unamchunguza au unamtathmini mwanaume wako yupo kwenye kundi gani? Kundi la wanaume waliokomaa au wanaume wachanga, inakufaa sana. Kwa hiyo nikuombe basi uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vingi sana kupitia video hii. Na jambo la kwanza kabisa au kitu cha kwanza kabisa ambacho wanaume waliokomaa mara nyingi hawavifanyi ni hawafanyi vitu ili kuwafurahisha watu wengine. Kuna mtu mmoja anaitwa Bayard Sope. Yeye ashaye kusema kwamba siwezi kukupa kanuni ya mafanikio, lakini naweza kukupa kanuni ya kushindwa. Jaribu kumridhisha kila mtu. Huyo ni Bayard Sope. Kwamba ukijaribu kumridhisha kila mtu hautoweza kufanikiwa, bali utashindwa. Na binadamu wapo tofauti nyingi sana. Kuna wapo ambao wanataka kitu hiki, mwingine anataka kitu hiki. Sasa ukitaka kumridhisha kila mtu ni lazima utakuwa njia panda. Utakuwa una focus kwenye mambo ambayo ya watu wengine, lakini ya kwako wewe hauwezi ukaya focus. Mwisho siku unashindwa kufikia kule ambapo unataka kufika. Sasa kwa wanaume ambao wamekomaa, mara nyingi hawajali masuala ya kuwaridhisha watu wengine. Wao wana focus kwenye malengo yao na maono yao. Na ndio wanaume ambao mara nyingi wanafanikiwa sana kuliko wale wanaume wachanga ambao wanataka wao kuwaridhisha kila mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanaume waliokomaa au matured hawafanyi jambo la kuwaridhisha au vitu ili wawaridhishe au wawafurahishe watu wengine. Hiko ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, matumizi yao hayazidi kipato. Wanaume wachanga wao mara nyingi matumizi yao wanatumia mpaka wanazidi kipato walichokipata. Wao vitu kama nguo za gharama, simu za bei kubwa ni jambo la kawaida sana kuliko kuweka akiba na kuwekeza kitu fulani. Lakini tofauti kwa wanaume ambao waliokomaa, mara nyingi wao hawajali kwenye masuala ya vitu vya anasa kama hivyo, labda kuonga, kufanya nini, wao hawaconsider sana hivyo vitu. Mara nyingi wao wanakuwa wana deal na kuweka akiba na kuwekeza ili kufikia malengo yao. Ni watu ambao wanakuwa na target kubwa sana kuliko kupoteza pesa zao. Na pesa zao wanazozipata mara nyingi wanakuwa wanatumia katika matumizi sahihi. Iko ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu ambacho wanaume ambao wako matured mara nyingi hawavifanyi, hawaruhusu hofu kuwazuia au kuzuia furaha yao na malengo yao. Hiki ni kitu cha tatu. Hofu ni adui mkubwa wa mafanikio. Hofu ni adui mkubwa wa mafanikio. Sasa ukimruhusu aingie katika mwili wako, automatically unashindwa kufikia katika malengo yako. Mara nyingi hawa watu au hawa wanaume matured katika upande wa hofu, wao hawajali kwamba jana walishindwa au kesho watashindwa. Wao wanafanya kitu kwa kuthubutu. Na ndio maana wanasema kwamba asilimia kubwa sana wanaume ambao wamekomaa mara nyingi au matured mara nyingi wanafanikiwa kwa sababu wao hawaruhusu hofu kuwazuia furaha au malengo yao. Kwa mara nyingi wanafanya jambo kwa kuthubutu. Hawajali kwamba jana walishindwa au kesho watashindwa au kesho kutwa watashindwa. Wao wanafanya jambo kwa kuthubutu, mwisho siku wanafanikiwa sana. Tofauti na wanaume wachanga, wao huwa wanakuwa na hofu kwamba jana nilishindwa, nitaweza leo? Hao mara nyingi wanakuwa hawafikii katika malengo yao. Na kitu cha nne ambacho wanaume ambao wako matured hawafanyi, mara nyingi hawayumbishwi na maneno ya wanawake. Wewe umekuwa mdogo peke yako, umezaliwa peke yako, leo hii una miaka 18 na kuendelea, unakuja kuyumbishwa na maneno ya mwanamke, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wanaume ambao wamekomaa mara nyingi maneno ya wanawake, ambao kuna maneno mengine mabaya sana, mfano labda wewe haufai, sio mwanaume bora, hauna hela, hauna hadhi ya kuwa na mimi. Ni maneno ambayo mara nyingi huwa yanasumbua kidogo akili ya mwanaume, yanaweza kumyumbisha hivi.
Sawa, lakini wanaume ambao wamekomaa mara nyingi hawayumbishwi na maneno kama hayo, wanachukulia maneno ya kawaida sana. Mara nyingi wana focus kwenye mambo yao. Labda niweke wazi kwamba wanaume waliokomaa sio kwamba hawajali wanaume wanawake, hapana. Wanawaheshimu na wanajua thamani yao katika maisha yao, lakini maneno madogo madogo kama hayo, maneno mabaya kama hayo, mara nyingi wao hawayaconsider. Maneno kama haya mara nyingi yanaenda kuwasumbua wanaume ambao bado ni wachanga. Yanawasumbua sana kwa sababu wanapotamkiwa maneno kama hayo kwamba huna hadhi, hauna hela, mara nyingi yanasumbua na mara nyingi wanashindwa kufanya kile kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Wanakuwa wanaona kama vile ni wadhaifu, inferior. Sawa. Kwa hiki ni kitu cha nne. Na kitu cha tano, hawabebi chuki na hasira. Au ni wanaume ambao wamekomaa. Mara nyingi hawana chuki na hasira. Kwanza chuki na hasira mara nyingi inakufanya uwe dhoofu. Sawa? Alafu inakufanya kwamba unafanya mwili ushindwe kufanya kazi yake, unakiweka kitu moyoni, unazidi kuumia na unamwacha yule ambaye aliyekuuzi kuishi katika maisha ya raha. Kwa mwanaume ambaye amekomaa au matured, mara nyingi hawaweki chuki moyoni wala hasira. Wanachokifanya wanasema tu acha yaishe, acha yapite, maisha mengine yaendelee. Kwa ni mtu ambaye anasamehe mapema sana, hawezi kukaa na kitu moyoni. Hii tofauti kwa wanaume ambao ni wachanga. Mara nyingi wao wanapenda kuweka vitu moyoni. Ni watu ambao wanapenda kujaza hasira, chuki moyoni kwa muda mrefu sana. Lakini mwanaume ambaye amekomaa, unapomuuzi au mnapokozana, basi ni mtu ambaye hachukui muda mrefu, analifanya hilo jambo lipite na liishe kabisa na anaendelea na maisha yake mengine. Hilo ni jambo la tano. Na jambo la sita, hawaingii kwenye mahusiano yasiyo na lengo. Ukimuona mwanaume ambaye kila msichana anayepita mbele yake anamtaka katika mapenzi, basi mpe chupa maziwa kwa sababu bado ni mtoto mchanga sana. Mwanaume ambaye amekomaa mara nyingi anaingia katika mahusiano ambayo anaamini kabisa ana lengo nalo. Yaani mwisho wa siku lengo kubwa ni kufika katika ndoa au hatua kubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni lazima uangalie kama kuna mwanaume au wewe ambaye unanisikiliza hapa ni mwanaume ambaye kila mwanamke anayepita unamhitaji katika mapenzi, basi bado ni mchanga sana. Badilika kuwa katika matured. Nenda katika mahusiano ambayo unaamini utakuwa nayo kwa muda mrefu mpaka kufikia hatua ya ndoa. Huyu ni mwanaume ambaye yuko matured. Mara nyingi unakuwa na target mahusiano ambayo yana malengo makubwa sana. Na jambo la saba na la mwisho, hawaogopi kuchukua maamuzi magumu. Katika maisha lazima upitie mazingira ambayo lazima ufanye maamuzi magumu. Ni lazima ufanye maamuzi magumu, iza katika upande wa maisha yako, sehemu yote katika upande wa mahusiano yako ni lazima ufanye maamuzi magumu. Lakini wanaume wachanga mara nyingi ni waoga sana kwenye kufanya maamuzi magumu. Wanajiuliza maswali mengi, je, nikifanya itakuwaje? Lakini mwanaume ambaye ni matured ni mtu ambaye anapenda sana kufanya maamuzi magumu na anaamini kabisa yatamsaidia kesho na kesho kutwa. Na ndio maana mwanzoni nilisema mwanaume matured ni mwanaume ambaye maamuzi yake na matendo yake mara nyingi yanahusisha vitu vitatu: busara, hekima na vile vile utafiti wa kina juu ya jambo fulani. Basi hivi ni vitu saba ambavyo wanaume ambao wako matured mara nyingi hawavifanyi. Kama wewe uko matured, naamini hauvifanyi hivi vitu. Lakini kama unavifanya hivi vitu, basi ndugu yangu bado upo mchanga. Badilika kwenda katika upande wa matured. Basi mimi niseme asante na nikuombe like video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali. Asante.